بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ikiwa tumeingia katika usiku wa kuamkia Jumatatu, Lailatul Ithnain, na ni tarehe 16 katika mfungo sita Rabiul Awwal mwaka 1447 Hijiria, sawia na tarehe 8 Septemba ambao ni mwezi wa 9 miladia mwaka 2025. Tuko hapa leo kinyume na ratiba zetu za kawaida kutokana na taarifa ambayo iko katika vyombo vya habari mbalimbali vya kidunia kwa leo, usiku wa leo ambao ushaingia sasa hivi huu, ambao wengine bado ni tarehe 7 kwa sababu tarehe inabadilika ya kimiladi inabadilika saa 6 wanasema, si ndivyo? Walisema kuwa inatarajiwa ikatokezea khusufu shamsi au kusufu shamsi, zote sawa, kupatwa na mwezi katika usiku huu ambao tuko nao ndani yake sasa hivi. Na wametaja baadhi ya nchi ambazo zitakuwa mwezi huu utapatwa, manake yatawaqa hadha khusufu shams insha Allah, Allah akitaka, kwa sababu waweza wakatoa tangazo pia usipatwe, lakini mara nyingi huwa inatokezea kweli. Wanaelezea, haya ni maelezo mafupi kabla ya kuingia katika darsa, kwa mwezi huu utapatwa kamili kwa mwezi ambao ni khusufu kulli, mwezi wote itakuwa giza wote, mwezi utakuwa mweusi, kisha baadaye unabadilika unakuwa mwekundu. Kupatwa huku utatokea katika maeneo yafuatayo, wanasema, yani katika hiyo taarifa, sehemu za Ulaya, Asia, Australia, Afrika pia, sehemu za magharibi mwa Amerika ya Kaskazini, kadhalika mashariki mwa Amerika ya Kusini, vile vile bahari ya Pasifiki na bahari ya Atlantic na bahari ya Hindi na ncha ya kaskazini mwa dunia na ncha ya kusini. Katika sehemu za Omani itaanza kupatwa mwezi kuanzia saa 2:27 usiku na utamalizika wote mwezi kuachiwa saa 5:56 usiku, au wengine wanasema saa 6 usiku ndio mwezi utaachiwa. Na muda wote wa kupatwa huu mwezi ikawa hauko moja kwa moja, yani ukapatwa wote ukawa ni mwekundu, ambao wanaita khusufu kulli, Kupatwa kwa mwezi wote utachukua masaa 3 na dakika 29. Kwa haya ndo matarajio. Na baadhi ya nchi kama hizi nchi zetu za Afrika Mashariki, huenda ili tukio likaanza kama saa 1 dakika 45, saa 1:30 au saa 2, yani hapo hapo karibu na Isha. Na ahlul ilmi wanaelezea, je, ikitokezea kama hivyo saa 1 dakika na nusu, saa 1 dakika 45 mwezi ukianza kupatwa, je, tutaswali swala ya faradhi ya Isha au tutakimbilia kwanza kuswali hii salatul kusuf au khusuf? Wanaelezea kuwa kutokana na hali ilivyo, manake iko karibu sana na swala ya Isha, basi kwanza tutaswali swala ya Isha, kisha baada ya hapo tutaswali hiyo swala ya kupatwa kwa mwezi. Imeeleweka? Na hii ni matarajio kama utapatwa mwezi, kama utapatwa nini mwezi, na kama haukupatwa hatutoswali, hata kama utapatwa katika nchi nyingine, muda wa kuwa sisi katika anga letu tukiangalia katika afaq, katika anga letu mwezi haujapatwa, basi hatufanya nini? Hatutoswali. Na wanasema tutakimbilia kuswali swala ya Isha muda wa kuwa, kwa sababu wakati unakaribia saa 1:30 au saa 1 dakika 45 tayari Isha ishaingia. Kwa sababu wasema ukipatwa tu mwezi, ile maana yake ni kupatwa, lakini juziiyun, yani sehemu ya mwezi. Kwa ina maana bado tuna mwezi inakuwa, wanasema Waswahili, bado unaliwa, mwezi bado unaliwa. Ngisha kuna ile kupatwa khusuf kulli, kuna juzui yani sehemu, na kisha kulli, kupatwa kwa wote. Kwa ina maana tuna nafasi sisi tutaswali swala Isha, kisha baadaye tunaangalia mwezi umepatwa, tunaswali hii salatul khusuf. Hapa haya ni kama maelezo nimeona ni yatangulize. Kwa hiyo haya ni matarajio ya wanachuoni nini hizi falak, anga na jiografia hawa. Kama leo mwezi huenda ukapatwa katika nchi hizo ambazo na mabara hayo niliyoyataja, ikiwemo Afrika Mashariki nayo katika ramani wameweka, wala sio Afrika yote, Afrika Mashariki sana sana katika bahari ya Hindi. Kwa hiyo kama mwezi utapatwa, sisi tutaswali swala hiyo salatul khusuf inshallah katika msikiti huu, na kama haukupatwa basi itakuwa ni kheri na tunavyoomba, wala hatuombi upatwe mwezi, kwa sababu watu wanaona kama hii ni fashion, ili mwezi upatwe waanze kuangalia, kupiga mapicha naona na kufanya kama utalii fulani hivi. Hawaogopi kama zile ni aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kama kusema wama nursilu bil ayati illa takhwifan, wala hatupeleki na kuzituma ishara zetu alama zetu isipokuwa ni kuwatia hofu kwa ajili ya kuwaogopesha viumbe warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watubie na wajue kwa kuna siku watatolewa roho. Lakini watu hawako hivyo, bali ukisikiliza katika social media, vyombo vya habari wanaelezea kusema dunia leo usiku itakuwa katika utalii mkubwa sana wa mwezi kupatwa, yani itakuwa dunia itabadilika, yani itakuwa ni mandhari mazuri sana. Yani mandhari mazuri kupatwa kwa mwezi. Subhanallah, jambo la kubwa la hatari la hofu, watakiwa uogope wewe wasema mandhari mazuri, watakiwa ukimbilie katika msikiti na kuswali. Ijapokuwa mbele katika hichi kitabu ambacho tutakisoma atataja, lakini acha nitaje kabisa. Na swala hii inaswaliwa kwa rakaa mbili, rukuu mbili, sawa. Rukuu zitakuwa mbili, zile rukuu zitakuwa mbili katika raka ya kwanza. Maana rukuu zote jumla ngapi? Rukuu nne na sujudu nne, sawa. Tutafahamisha katika hichi kitabu, katika risala. Lakini pia haina adhana wala iqama, la adhana wala iqamata laha, haina adhana wala iqama. Sasa cha maajabu, baadhi ya misikiti kama hapa mji wa kwetu iliwahi kutokea jua likapatwa, kwa sikia watu wanaadhini Allahu akbar, Allahu akbar. Nani kawaambia kuna adhana? Umepata wapi jambo hilo nyinyi? Na wengine nao wakafanya vituko, Wakasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nani kawaambia hivyo? Na ahlul ilm wameelezea hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam imetokea na akaelezea, akamwambia yule mwenye kunadi aseme as-salatu jamia, as-salatu jamia, maana yake njoni katika swala ya jamaa. Na atasema hivi yule mwenye kunadi kiasi cha kuwa anakadiria kwa saizi watu wamesikia, ikiwa mara tatu mara ngapi ataangalia. Kwa hakuna adhana wala iqama, na watu wahuishi sunna hii ya kuswali, si wabakie tu sisi twampenda mtume, twampenda mtume, lakini vitu kama hivi hawafanyi. Mwezi pengine umepatwa, hamuoni mtu katika msikiti akiswali, hakuna swala ya jamaa. Ihuishwe sunna hii, watu waswali katika misikiti kwa jamaa, kwa sababu kama kweli wampenda mtume huisha sunna zake. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sawa, kwa kumpenda mtume ni kumfuata sunna zake na mwenendo wake, na katika sunna zake mtume sallallahu alaihi wasallam, ukipata mwezi anakimbilia katika msikiti katika swala, na inaswaliwa swala hii ya kupata kwa mwezi jamaatan, kwa jamaa. Kwa hiyo hiyo ni kama utangulizi. Tukirudi katika risala ambayo tutarajia tuisome na tumeitangaza katika baadhi ya mawaqi, asema au kanawat, baadhi ya channel, ni kuwa risala hii ya Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah al-Mazru'i, na risala zake tumezisoma nyingi kwa sababu ni risala fupi na bahthi zake ni fupi na mashallah zina faida nyingi. Anasema ahkamu salati al-kusuf, hukumu ya swala ya kupatwa na mwezi au jua, kwa sababu wanachuoni wametofautiana. Je, kusuf ni mwezi na jua? Baadhi yao wakasema hapana. Ukisema kusuf maana yake ni kwa ajili ya jua tu, na ukisema khusuf, khusuf kwa kha, hii ni kwa mwezi. Na baadhi yao wakasema la, yote sawa tu, sawa, kwani ismu mushtarak ni jina ambalo linashirikiana. Ukisema khusufu ndiyo hiyo hiyo mwezi na jua, kusufu mwezi na jua. Kwa hiyo risala yetu kichwa cha habari kinaitwa ahkamu salati al-kusuf, hukumu zinazofungamana na swala ya kupatwa kwa mwezi au kupatwa na jua. Na wanasema hawa, kama utapatwa leo mwezi itakuwa ni mara ya pili mwaka huu kupatwa kwa mwezi, sawa, katika nini sayari hii ya Earth, dunia. Akaanza na risala yake, bismillahir rahmanir rahim, innal hamdalillah, sifa njema zote ni stahiki ya Allah, nahmaduhu, tunamhimidi yeye, wanasta'inuhu, na tunamtaka msaada yeye, wanastaghfiruhu, na tunamtaka msamaha yeye Allah, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, na tunajikinga kwa Allah kutokana na shari za nafsi zetu, wa sayyiati a'malina, na uovu na ubaya wa matendo yetu. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, yeyote ambaye Allah amemuongoa na kumuongoza hakuna kumpoteza. Wa man yudlil, na yeyote Allah atakayempondoa na kumpoteza, fala hadiya lahu, hakuna kumuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, na nashuhudia kuwa hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hali ya kuwa yuko peke yake na hali ya kuwa hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia hakika Muhammadi ni mja wake na mtumwa wake, wa rasuluhu, na mjumbe wake. Amma ba'du, ama baada ya hayo, muqaddimatun, utangulizi, an introduction. Kana min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu kana, ilikuwa yeye mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hazabahu amrun, pindi linapompata jambo, ay hazaba maana yake ay ishtadda alayhi, jambo likiwa ni zito, wanaba, na kumpata yeye, salla, anaswali. Jambo lolote lile ambalo ni zito likimpata mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa anakimbilia katika swala, na hii ni hadithi imekuja. Wa kana yahtamu bima yahduthu mina dhawahiri alkauniyya, na ilikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yahtamu, anatilia umuhimu, bima, kwa yale ambayo yahduthu, yanatokea na kuzuka, min adh-dhawahir alkauniyya, katika yale mambo ambayo ya dhahiri ya katika ulimwengu, Yoyote yanayotokezea katika ulimwengu, mathalan mvua, upepo, radi, umweso na vitu kama hivyo, wengine wanaita umeme. Ilikuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo haya ilikuwa akiatilia umuhimu sana, ilikuwa haachi tu hivi bure bure. Biidhnillahi taala, mambo haya ambayo yanatokea kwa idhini ya Allah aliyokuwa ametukuka. Kwa hiyo hata kupatwa kwa mwezi ni kwa idhini ya Allah. Waweza hawa wakatangaza na wala usipatwe, au ukapatwa ikawa sehemu nyingine hujapatwa. Wayahuthu nnasa, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza watu ala alhadhari minha, kuchukua tahadhari kutokana na jambo hilo. Wayad'u Allah, na ilikuwa akimwomba Allah an yaslamu, an yusallimu, ili wasalimike, min sharriha, kutokana na shari ya hayo mambo ambayo yanajitokeza, au Allah wasalimishe kutokana na shari hayo mambo yanayojitokeza. Wayasaluhu min khairiha, na ilikuwa akimwomba au akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na khairi ya hayo matokeo ya kiulimwengu. Kama rawa Muslim, kama upekea Imam Muslim katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, hadithi ya Aisha Allah mwiradhi, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana yawm ar-rih, pindi inapokuwa siku ya upepo, walghaib, na mawingu, kuna wingu kubwa sana limetokea katika anga, urifa dhalika fi wajhihi, ilikuwa ikitambulikaniwa jambo hilo katika uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukibadilika, akiona upepo mkali au akiona mawingu makubwa, ilikuwa uso wake unabadilika. Wa aqbala wa adbara, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anageuka mbele na nyuma, yani kama anapata mfadhaiko. Fa idha matarat, pindi tu mvua ikinyesha, surra bihi, jambo hilo humfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dhahaba anhu dhalik, na jambo hilo huondoka kwake yeye, yani yule mbadiliko wa sura huondoka, anarudi katika hali ya kutabasamu. Qalat Aisha, akasema mama Aisha, fasaltuhu, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema inni khashitu, hakika yangu mimi naogopea na hofu, an yakuna adhaban, iwe ni adhabu, sulita ala ummati, ambayo imesalitiwa adhabu hiyo, tayari imeachiliwa adhabu hiyo na kusalitiwa katika umma wangu, dhidi ya umma wangu. Kwa mimi na hofu leo, mfano kama tukio kama hili kama litatokea au yale yaliyotokea nyuma, utakuta watu wanafurahi, hawana habari, hawasali, hakuna adhkar, bali wanasema mtu mwezi umepatwa, anaenda kitandani, anaenda kulala, hana habari yoyote, wala hakuna lolote ambalo katika moyo wake analipata, hajali yeye, wala hana habari ya chochote ambacho kimetokea. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hofu ya mambo hayo. Wakadhalika ma rawahu Muslim, na vile vile yale ambayo ameyapokea al-Imam Muslim an Aisha, kutoka kwa Aisha aidan vile vile, qalat, amesema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha asafat ar-rih, pindi upepo unapovuma kwa ukali, au upepo ukivuma ikiwa ni mkali ule upepo, basi qal, anasema Allahumma, ewe Mola wangu mlezi, inni, hakika yangu mimi, as'aluka, na kuomba wewe, khairaha, khairi yake. Na hii ndio dhikri ya upepo. Upepo unapovuma unatakiwa uombe dhikri hii, wala usianze kupiga makelele leo upepo leo, wala usiutukane upepo, haifai, haram. Sawa, wala usiutukane mvua ukaanza upepo gani bwana huu. Omba hii dua. Mtu aweza kuwa katika jahazi, jahazi lapigwa na upepo lendo huku na huku, hakumbuki chochote katika dhikri za ambazo zimekuja katika sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dhikri hii inasema Allahumma, ewe Mola wangu mlezi, inni, hakika yangu mimi, as'aluka khairaha, na kuomba khairi yake upepo huo, wa khaira ma fiha, na khairi ya upepo huo yaliyomo ndani yake yaliyobeba, wa khaira ma, na khairi ambayo ursilta bihi, ambayo umeatuma katika upepo huo, wa a'udhu bika, na najikinga kutoka kwako ya Allah, min sharriha, kutokana na shari ya upepo huo, wa sharri ma, na shari ambayo fiha, uko ndani ya upepo huo, wa sharri ma ursilta bihi, na shari ambayo umeutuma ndani yake katika upepo huo. Wa min dhalika aidan hadi sallallahu alayhi wasallam, na hivyo hivyo katika mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, hina dhaharat alamatu alkusufi, Pindi pale ambapo inadhihiri alama ya kupatwa kwa mwezi au jua. Hizi ni alama, mfano mvua au upepo mkali au mawingu, ilikuwa uso wake unabadilika. Kadhalik vile vile katika mwongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi mwezi unapopatwa au jua, fama maana, ina maana ilikuwa pia ilikuwa akibadilika uso wake hivyo hivyo. Fama maana alkusufi walkhusuf, Sheikh anauliza basi ni ipi maana ya alkusuf walkhusuf? Wama hiya ahkamu salati alkusuf, na ni zipi hizo hukumu za swala ya hii kupatwa na mwezi au jua? Kwanza tujue nini maana ya vitu hivi. Qala fi lisani al-arab, amesema mwanachuoni mmoja katika Lisanu al-Arab, kitabu kikubwa katika tunasema labda tunaweza kusema ni dictionary, lakini zaidi ya dictionary, sawa. Lisanu al-Arab cha al-Imam Abu Mandhur al-Ifriqi al-Misri, mmoja katika wanachuoni wakubwa katika lugha, na Lisanu al-Arab ndio kitabu chenye kutegemewa katika masuala ya lugha, katika haya madictionary mnavyohitaji kwa lugha ya Kiingereza. Mwanachuoni huyu kutoka katika nchi za Afrika, Al-Imam Abu Mandhur katika Lisanu al-Arabi anasema hili neno kasafa al-qamaru, sawa, neno hili kasafa al-qamaru yaksifu kusufan, ndo masdari yake kusufan. Wakadhalika ash-shamsu, na vile vile anasema neno huenda likatumika kasafa al-qamaru au kasafa ash-shamsu, laweza likatumika. Maana yake dhahaba dawuha, ni kuondoka ule mwangaza wake, sawa, ni kuondoka ule nini mwangaza wake. Wasuwaddat, na kuwa ima lijua au mwezi likawa jeusi. Wasuwaddat, ima jua au mwezi likawa mweusi. Jua likipatwa likiwa saa 6, kwa wale ambao washashuhudia, likipatwa jua likiwa saa 6, kuku wote wanaingia ndani. Subhanallah, hatari! Maanake kunakuwa na kiza, kuku wanaingia ndani. Na huku bado ni mchana, lakini kuku wanaingia ndani, wanahisi tayari usiku. Hawa mje kuona nini? Wanaingia ndani kuku. Kwa sababu gani? Linakuwa jeusi. Na mwezi kama utapatwa leo utauona utakuwa mweusi, kisha bado unakwenda katika wekundu, unakuwa mwekundu kama mtu anayeumwa na jicho vile. Sasa anasema hivyo, maana yake ikitaja neno hili kasafa alqamaru au kasafa shamsu, maana yake ni kuondoka ule mwangaza wake na kuwa jeusi. Wal mashhuru fi istimali alfuqahai, na jambo ambalo limetangamana kuwa mashuhur katika kutumia wanachuoni neno hili anna alkusufa lishamsi, anasema wanachuoni wanatumia hii kusuf kwa ajili ya jua, wanasema kasafati shamsu, kwa sababu jua lina dhamiri ya kike. Kashafati shamsu, wanatumia alkusuf kwa wanasema kusufu shamsi, wanatumia kwa ajili ya jua, sawa. Kisha akasema wal khusufa lilqamari, na wanatumia hili neno khusuf kwa mwezi, na atatoa dalili katika Qur'an, sawa, kama Allah anasema wa khasafa alqamaru, na mwezi utapatwa. Atataja hii katika Suratul Qiyama aya nambari 8. Kwa wanasema wanachuoni khusufu alqamari, hii alkhusuf inatumika kwa mwezi, baadhi ya wanachuoni. Wasahih, na kauli ambayo ni sahihi insha Allah, maanake kuna khilafu, anna alkhusufa, kuwa hii alkhusuf lilqamari inatumika kwa ajili ya mwezi, washamsi, na kwa jua, yote mawili. Idha dhahaba jami'u dawiha, pindi itakapoondoka mwangaza wake wote, kulluhu, mwangaza wote ukuondoka. Ukiondoka mwangaza wote inatumika khasaf, khasafa alqamar wa khasafat ash-shams. Walkusufu, na kusuf, idha dhahaba ba'du dawiha, yeye akapita na kauli hii. Na hii alkusuf tutatumia, anasema wakati idha dhahaba ba'du dawiha, itakapoondoka baadhi tu ya mwangaza wake. Inatokezea hiyo time nyingine unapatwa sehemu ikawa haukumalizwa mwezi au jua, hapa tutasema kuwa ni kasaf, tutatumia alkusuf. Na ukipatwa wote jua na mwezi tunatumia alkhusuf, khasaf, sawa, khasaf.